Diarra uso kwa uso na masaa 72, kanuni ya 41 kifungu cha 5 inamsubiri. Djigui Diarra ni golikipa mzuri sana, bora pengine kuliko kipa yeyote wa kutoka nje kuwahi kuja kucheza hapa Tanzania, lakini pia ndiye kipa kutoka nje amekuwa na nidhamu mbovu kuliko ila amekuwa anaruka sana vikwazo. Mechi na Simba alimfuata mwamuzi kama hivyo kwenye video ya pili akalambwa kadi ya njano. Jana mwamuzi amekuwa wa ajabu, anamtishia kwa kadi ambayo hakuitoa. Uamuzi wa ajabu na wa kizamani kuliko kawaida. Katika namna ya kushangaza kabisa, alichurupuka kwenye kibano cha kamati ya masaa 72 baada ya kuonekana akimpiga kiwiko mchezaji wa Mtibwa pale KMC Complex kwenye mchezo wa raundi ya kwanza. Jana amemvamia mwamuzi wakati na kanuni ya 41 kifungu cha 5 itamfyeka kwa vyovyote. Nimeangalia goli alilofungisha Diarra na kujaribu kujificha kwenye faulo, sioni faulo hiyo alokuwa anaitafuta. Mpira kila ukiguswa ni faulo. Diarra akubali makosa, maisha yaendelee, arekebishe na tabia zake, yeye ni mchezaji wa kawaida kama wengine. Hivi ndivyo ligi kuu ilivyokuwa zamani. Hizi timu hazikuwa na uhakika wa ushindi mpaka mpira uishe. TRA United, kazi kwenu hadi patoke maji mwaka huu. Jemedari Saidi amezungumza hayo na kuongeza kuwa nizamu, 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 nizamu. Djigui Diarra nizamu yake mbaya. Kuna namna aliwaonyesha ishara ya matusi mashabiki. Nilipoandika kwamba Djigui Diarra hakufanyiwa madhambi ila alikuwa anajaribu kuficha makosa yake ya kufungisha, kuna watu walitukana sana. Hakuna anayemchukia yeyote. Tofauti yetu sisi na wengine sio mashabiki tu. Ukiangalia hii video utaona Djigui Diarra yeye ndo kaanza kucheza faulo. Kama tunampenda Diarra tumwambie ukweli anapokosea, tutamsaidia yeye na kuiokoa timu. Lakini pia vishika bendera mwaka huu kazi wanayo. Ukitazama goli alilofunga Young Africans walilolipata goli la pili halikuwa offside. Jemedari Saidi akasema ila hizi offside mwaka huu zitamaliza waamuzi wasaidizi wote. Huyu naye kwa offside hii haponi kwenye ile chinja chinja ya saa 72. Djigui Diarra ana uchungu sana na hii timu, anaumizwa sana na matokeo mabaya ya hii timu. Mambo yakiwa vizuri utaona furaha yake, ila mambo yakienda vibaya hawezi pia kuficha hisia zake. Diarra na DNA na Yanga. Farehani, mchambuzi wa Clouds pamoja na shabiki wa klabu ya Simba ambaye yeye hujionyesha hivyo, amesema binafsi yangu niliwapa Yanga sifa walipostahili sifa na kusema ukweli wanapostahili kuambiwa ukweli. Nilianza kuwaambia Folz hakuna kocha, na alipokuja huyu mechi mbili tatu ilitosha kuwaambia ni kocha mzuri, ila sio kwa Yanga, sio mbaya, sio vizuri, sio mzuri. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, pia viongozi wana nafasi yao kwa haya matokeo. Kiufupi wamefeli. Wamefeli vibaya mno kwenye madirisha ya usajili, na hii imeanza msimu mmoja nyuma kabla ya huu. Yanga imeuza ama kuondosha wachezaji wengi bora kisha kuleta wachezaji wa kawaida ama wengine wa kale ila sio wa aina ya mpira wao. Viongozi wapewe sifa kubwa wanapopatia ni uungwana, ila wanapofeli waambiwe kuwa wamefeli, na timu inayoyumba na waacha inayumba na waacha na maswali. Moja, wachezaji wapya wa dirisha kubwa walikuwa wangapi? Wangapi wamekliki? Wangapi wamebaki? Wachezaji wangapi wamesajiliwa dirisha dogo? Wangapi wamekliki? Wangapi wapo tu jukwaani hawachezi? Unaposema wamechoka tuulizane, Asinki kacheza lini? Mwenengu kacheza lini? Buba kacheza lini? Unaposema wamechoka tuulizane, Sure Boy yupo wapi? Hastahili hata dakika ama benchi. Shua asizime hata mechi za TRA. Faridi yupo wapi? Faridi na Buba serious, anakaa nyumbani Faridi. Nimeona watu wengine wakisema sijui mipango, watu hawataki Yanga abebe taji. Vipi na kafu je? Walikuwa na mpango huo? Timu ni daraja la wastani, wanapaswa kujitafakari. Yeyote aliyehusika na usajili kawafikisha hapa walipo sasa. Sasa hii siyo Yanga inayofahamika, imekuwa Yanga ya vibwagizo, Yanga inayochekesha. Braza Pedro Gonçalves, kuwa makini na hiyo timu.
Unakowapeleka sio siku sio nyingi wataanza kuhoji uwezo wako. Wenyewe wanajua standard ya timu yao, ukweli wanajua kuwa hii sio timu yao. Wamekuamini na wanakuangalia tu namna unazamisha jahazi. Braza, unafundisha timu ambayo kuanzia viongozi mpaka mashabiki hawataki kabisa majaribu na timu yao. Kama hii timu iliwahi timua wachezaji wote hawashindwi kumalizana na wewe. Bro, aliondoka Nabi hapo akaondoka Gamondi bila kujali uwezo wake. Hujafika hata nusu ya alichofanya Nabi wala hata aliyofanya Gamondi hata Miloud Hamdi. Na kukumbusha tu kuwa badilika kama unataka kusalia Jangwani. Binafsi sikuwepo, sikuangalia haya. Ambianeni wenyewe ukweli leo mimi nipo bize na sikukuu. Hii ni Malkia wa Soka, endelea kutufuatilia, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Queen Liz, mpaka wakati mwingine, kwa heri na uwe na wakati mwema, endelea kusalia nasi.